Ambia kuanzia mapema asubuhi kwamba kwenye mjadala wa Jambo Kenya leo hii tunazungumza naye Deputy Governor Kajiado County, Mheshimiwa Martin Moshisho, ambaye pia ndo chair Deputy Governors Forum, na tayari amefika kwa studio zetu. Good morning, sir.
Good morning to you.
Karibu sana.
Asante sana.
Ama niseme super oleng.
Ipo oleng.
Eh?
Ashe.
Ashe.
Aha.
Kejaa Kajiado?
Sidai Kajiado oleng.
Wako salama kabisa?
Wako salama kabisa.
Kejaa governor?
Governor, super governor.
Super governor.
Super governor oleng. Governor ako sawa kabisa.
Asante.
Naam, tunashukuru Mungu kwamba tulienda kinyang'anyiro, wana Kajiado wakaona kazi ile ambayo tumewafanyia na wakaturudisha. Wakaturudisha. Tungependa kutoa shukrani kwa wana Kajiado kwa kutupa nafasi nyingine tuweze kuwatumikia kama gavana na naibu gavana.
Wow.
Naam.
A powerful couple, for lack of a better word.
Kabisa.
Quote unquote.
Kabisa.
Baada ya kipindi cha kwanza, Gavana Ole Lenku hakusema wewe nenda, mi nataka mwingine. Mlisimama pamoja bado.
Najivuna kuwa na mkubwa ama boss mzuri sana ambaye amenipa nafasi, tumefanya kazi bila malumbano, kama ilivyokuwa kinyume na vile imekuwa kwenye counties nyingi, kumekuwa na malumbano na wale ambao ni magavana wameweza kudondosha wale ambao ni manaibu gavana wao kwa sababu ya kutoelewana, na wakapata wengine wapya. Ni wachache sana ambao wamerudi na wale manaibu gavana wao. So mimi nishukuru Gavana Lenku kwa kuweza kunipa nafasi na tukaheshimiana, tukapendana na tukafanya kazi kwa uwiano. Hiyo ni muhimu sana.
Wow.
Naam.
Jambo zuri sana. Ina maana utashukuru pia manaibu governors kote nchini, manake sasa wewe ndo chair Deputy Governors Forum. Ina maana kwamba wale magavana, manaibu wa magavana wengine 46 wamekubali wewe uwe mwenyekiti wao. Hili la, ama hii Deputy Governors Forum ni kitu gani na majukumu yenu ni yepi?
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzangu manaibu gavana wa nchi yetu ya Kenya kwa kunipa fursa na nafasi niweze kuwaongoza kama mwenyekiti wao.
Naam.
Muhula uliopita nimekuwa nikitumika kama naibu mwenyekiti.
Okay.
Na nikashukuru kwamba wamenipa nafasi niwaongoze muhula huu. Na niseme kwanza, shirika hii ama muungano huu wa manaibu gavana ni sehemu tu ya umoja wa magavana ambayo inaitwa Council of Governors.
Okay.
Ni sehemu tu ndani yao. Na jambo la kwanza ni kuwasaidia magavana ambayo ni mabosses wetu. Swala la kwanza. Swala la pili, kuna baadhi ya mambo ambayo yanahusika moja kwa moja na manaibu gavana. Na tungependa kufuatia mambo hayo kama manaibu gavana tukiwa peke yetu.
Okay.
Hayo ndiyo mengi ambayo tunafuata, tunahakikisha kwamba tumelainisha. Kuna maswala mengi ambayo forum yetu ama caucus yetu inafuatilia, kuanzia kwa kazi, sababu nianze kwa kusema sheria katika kipengee ya 180 inasema kwamba yule ambaye anatafuta kiti cha gavana ni lazima atafute naibu ambaye anahitimu pia kuwa gavana. Qualifications zake ni zile za kuwa gavana.
Okay.
Maanisha kama ni mambo ya degree ama masomo, lazima ahitimu kama vile gavana amehitimu. Japo kwa sasa hivi kuna masuala kidogo ambayo tutazungumzia kuhusiana na ruling Ama uamuzi ya koti ambayo imeamuliwa hivi majuzi kulingana na mambo ya masomo.
Wamesema degree si lazima.
Si lazima. Hiyo ni swala nyeti, ni jambo ambalo linahitaji kurejelewa, kuzungumziwa.
Wamesema si lazima, tafadhali, Wamesema MCA, qualifications za MCA ni sawa na qualifications za governor. Kwa hiyo governor asifungiwe nje kwamba hana degree.
Hapo kuna mambo hapo,
High Court imesema waende tu.
Lakini hapo kuna maneno.
Kweli?
Hapo kuna maneno. Na kwa hivyo deputy governor ako na qualifications za kuwa governor. Kulingana na majukumu ambayo yameelezewa katika sheria, tunaona kama ni finye sana kulingana na ile kazi ambayo naibu gavana anastahili kufanya na wengine wanafanya, japo kwa sehemu kubwa kuna wale ambao wamewekwa kando na wakubwa wao. Kulingana na sheria,
Naam.
kipengee ya 189, 79, samahani, inasema kwamba naibu gavana ni mkurugenzi mtendaji ama naibu mkurugenzi mtendaji wa jimbo. Wakati gavana hayupo, anachukua hatamu, anafanya yale majukumu matatu ambaye haezi fanya.
Naam.
Jambo la kwanza ni kitu inaitwa appointing. He cannot nominate and he cannot dismiss.
Okay.
Hayo majukumu matatu, hata anapochukua the acting role, huwezi fanya hayo. Sasa lingine, kulingana na sheria ya County Government Act, section 132, inasema tu hivyo kwamba ni naibu mkurugenzi. Pia inasema kwamba kama gavana hayupo huchukua nafasi. Na la tatu wanasema kwamba gavana anaweza kumpea naibu gavana jukumu la kiidara ama CCM position. Sasa hapo si lazima kwamba gavana atamwassign majukumu, kumaanisha kwamba ni gavana ndiye atachagua, kama anataka atampea, kama hataki akae. Tukaona kidogo majukumu ya manaibu gavana haijatokea kikamilifu, hayajaainishwa, hayajatolewa kisawasawa katika sheria. Na unaona kuna baadhi ya mambo ambayo tunaona haifai kufanyika katika nafasi ya naibu gavana. Kwanza,
Naam.
wengine wamelalamika sana kwamba wanakaa tu maofisini, hawajapewa nafasi ya kufanya kazi kwa sababu ya hiyo nafasi, gap that exists in the law. Hiyo nafasi ambayo iko katika sheria ndiyo sababu wengine wanakaa tu maofisini, wanakunywa chai, wanazunguka kwa kiti, lakini hawana majukumu kama yule ambaye ni gavana hajamruhusu kufanya kazi katika kaunti.
Sema wanataja. Kwa hiyo kuna wale ambao kwa miaka 5 ama miaka 4 kila mwisho wa mwezi naibu gavana yeye anapata tu 600,000 zake, lakini hakuna kazi yote ambayo anafanya.
Tatizo. Na ukijaribu kuangalia, hawa ni watu ambao Wengi wao ni watu ambao ni professionals, haswa managers, pengine si wanasiasa sana, lakini wako na managerial expertise. Ni watu ambao wamehitimu, wameongoza taasisi mbalimbali na wako na tajriba, wako na uwezo wa kusaidia kaunti. Lakini kwa sababu ya hiyo nafasi ya kutopewa, then unakuta kwamba hiyo resource, hiyo rasilimali inakuwa wasted, inapotea tu hivyo bure, bila kutumiwa.
Naam.
Kwa hivyo wengine ni maprofesa, wengine ni madaktari, wengine ni watu ambao wako na tajriba ya hali ya juu katika nyanja mbalimbali za kufanya kazi katika nchi yetu. Na jambo ambalo tunafuata kwa sasa, jambo la kwanza ni kuweza kubainisha na kuainisha majukumu ya naibu gavana katika sheria. Naibu gavana wale ambao wanaelewana na magavana wao, sababu kuna maneno mawili hapa.
Naam.
Kulingana na vile mambo yalivyo sasa, manaibu gavana hutegemea mabosi wao kuwapa majukumu.
Kuwapa majukumu. Kama bosi hajakuassign chochote,
Kama hajakupea majukumu, basi haufanyi lolote.
haufanyi lolote.
Lakini ukibarikiwa na upate nafasi ya kupata bosi ambaye anaona kama wewe si mshindani wake, wewe si tishio, basi anaamua kukupea majukumu na kukupa uhuru wa kuongoza katika kaunti bila kukupimia kwamba usifike pale, usifike pale, pasipo ile ambaye basi imeweza kutambuliwa kisheria kwamba ni mambo matatu tu hauwezi fanya, haya ambaye nimekutajia.
Tishio.
You cannot nominate, you cannot appoint and you cannot dismiss. Kama bosi wako anakuruhusu fanya hayo mengine, basi unafanya. Na kuna makauntis ambao mabosi wao wamewaruhusu naibu gavana kufanya majukumu yote mengi bila tatizo.
Kidogo kabla uendelee mheshimiwa, ili tuwe sawa sote. Unasema kikatiba deputy governors kuna vitu vitatu tu ambavyo wameambiwa hawawezi wakavifanya.
Yes.
Hawawezi waka appoint, hawawezi waka nominate, hawawezi waka dismiss. Kwa hiyo katiba ina streamline yale ambayo hawawezi wakafanya, lakini haitupi yale ambayo wanapaswa kuyafanya.
Kufanya, naam, hapo uko sawa. Haijatupa hata wakati ambapo bosi wako yupo.
Naam.
Haijabainisha kikamilifu yale ambayo unastahili kufanya.
Okay.
Kama vile nimesema, nafasi zao ambazo zimetambuliwa kikatiba ni finye sana, karibu tatu tu. You are the deputy CEO.
Yes.
In the absence of the governor, you act, and then you may be assigned a role.
Hapo ndo kuna tatizo sasa.
Mambo matatu tu ambayo you may.
You may.
Sasa jambo la kwanza,
Yeah.
naibu gavana anastahili kuwa na majukumu mengi ambaye yametambuliwa.
Kama yepi? Ni majukumu yepi ambayo wewe kama naibu wa gavana ambayo mara ya kwanza kwa miaka 5 umehudumu kama naibu gavana.
Naam. Naam.
Ndio hii tena mmejaliwa umerudi.
Kabisa.
Lakini unasema pia ulikuwa na uhusiano wa karibu sana na gavana wako Lenku, kwa hiyo kuna majukumu mengi uliyafanya.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa.
Deputy governors wamekupa uongozi wao. Ni majukumu yepi ambayo mme streamline, mmekuja nayo mnasema tunataka sisi kama deputy governors kikatiba tuwe tunafanya hili, tunafanya hili, tunafanya hili?
Asante sana. Kwanza niseme kwamba tumeanza mikakati ya kufuatilia kwamba majukumu ya manaibu gavana yatiliwe na yahakikishe kwamba yametambuliwa kikatiba.
Naam.
Hiyo mchakato tumeanza.
Okay.
Na barabara ambayo tutapitia ni njia ya bungeni kuweza kufanya marekebisho kidogo kwenye County Government Act.
Okay.
Na hiyo itawezekana kwa msaada ya maseneta wetu. Nimeanzisha mazungumzo na baadhi ya maseneta wahakikisha kwamba hayo yamefanyika ili tuwe na majukumu hayo yakiwa kwenye katiba.
La kwanza, kando na yale ambayo yameandikwa kwenye katiba, ni kwamba naibu gavana, kwa mfano yangu, kwamba mimi huchair
Naam. Okay.
the subcommittees of the cabinet. Ni governor anaongoza cabinet, lakini subcommittees kwa mara mingi ni mimi naweza kuongoza. Naibu gavana pia anastahili kuwa mwenyekiti wa intergovernmental relations kwenye kaunti, kuleta serikali kuu kwa sababu iko na vitengo vyake na serikali ya kaunti. Kwa mara mingi governor ndiye anachair, wanakochea pamoja na county commissioner. Jukumu hilo litengwe kwa naibu gavana. Wacha gavana afanye mambo mengine, ako na majukumu mengi. Jambo la pili,
La tatu.
la tatu, naibu gavana anaweza kufuatilia yale decisions ama maamuzi ya cabinet.
Naam.
Cabinet ikikaa chini ipitishe maswala fulani ya muhimu ya kusaidia kaunti yetu, naibu gavana anastahili kupewa jukumu la kufuatilia hayo maamuzi kwamba yametekelezwa, yametimizwa. Hiyo lingekuwa jukumu kubwa ambao kuna uzito na ambaye itasaidia kazi kwenda mbele katika kaunti, kila kaunti katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Naibu gavana pia anastahili kuoversee ama kufuatilia utimilifu ya miradi ya serikali ya kaunti. Hiyo ingekuwa ni jukumu nzito ambaye itamsaidia gavana sana, sababu gavana ako na majukumu mengi ya kutafuta wawekezaji na mambo kama hayo, lakini naibu gavana ako na nafasi. Kama bajeti inasema wodi fulani imepewa hospitali, wodi nyingine imepewa barabara, wodi nyingine imepewa, naibu gavana afuatilie imefika wapi katika bajeti,
Soko wamejengewa. Naam. Naam.
imeanzishwa, mkandarasi ameanza kazi, mkandarasi amefikia wapi, mkandarasi amekwama wapi, kuhakikisha kwamba tumekwamua kazi mingi ambayo inafanyika lakini haina ufuatilivu na utimilifu inakuwa ni tatizo.
Naam. Naam.
Hiyo ni nafasi ambayo naibu gavana angefanya na kusaidia kaunti kwenda mbele.
Naam.
Naibu gavana pia anaweza pewa jukumu kama monitoring and evaluation. Aangalie generally vile tunafanya mambo ya performance ambayo tunafanya, kama tunaweza kutimiza ile ndoto na malengo ya gavana kulingana na manifesto, kulingana na documents zingine ambazo zinastahili kuongoza kaunti kama CIDP, kama annual development plan na monthly development plan. Hizo zote ni documents ama ni maandishi na maono ya kaunti, na ni vyema kufuatiliwa kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo tuko nayo kwa sababu ya kila gatuzi.
Asante na shukran sana kwa subira. Mheshimiwa Martin Moshisho, umesema kwamba mambo mengi na ukatupa zile ama yale majukumu ambayo unataka deputy governors wafanye. Sasa swali langu ni kwanza, hili nalo mtalifanikisha vipi kikatiba ili hayo majukumu yawe identified kikatiba, na hili litaathiri vipi utendakazi wa governor? Itakuwa kwamba governor anahisi kwamba mnaingilia kazi yake na majukumu yake? Ukimaliza hilo, tutarudi kwa swali la mwisho.
Asante.
Naam.
Niseme kwamba njia Na barabara ambayo tutatumia kuhakikisha kwamba haya yametimizwa ni kupitia njia ya bungeni, haswa bunge la seneti.
Okay. Okay.
Kuna mazungumzo ambayo tayari tumeanzisha kwamba tuweze kubadilisha ile inaitwa County Government Act.
Okay.
Katika County Government Act kipengee ya 33 ya 32 ambayo inazungumzia majukumu ya naibu gavana.
Naam.
Tukiweza kubadilisha ambayo inawezekana na kuweza kuongeza yale majukumu ambayo nimezungumzia pamoja na mengine na kubadilisha yale ambayo tayari ipo iwe sawa sawa. Kama ili inasema a governor may, hiyo tubadilishe tuweke the governor shall appoint the deputy governor aweze kuongoza a certain role, kama awe ni CC wa finance ama ingine ambayo ataona ni vyema awape.
Naam.
Kwa hivyo hiyo barabara ndio tutapitia.
Okay.
Sheria ya ambayo inaongoza county ni sheria ambayo pia inatambuliwa na sheria kuu ambayo inaongoza nchi yetu ambayo ni constitution ama katiba yetu. Tukibadilisha hiyo, manaibu gavana watasikia sawasawa na hiyo maneno tutakuwa tumesuluhisha.
Hilo litaathiri vipi utendakazi wa governors?
Swali la kuhusiana na utendakazi wa governors haiwezi ikathreaten nafasi ya governor. Ile itafanya itaweza kumsaidia governor katika utendakazi wake, kwa sababu governor ako na majukumu mengi na anahitaji msaidizi, na msaidizi ambaye tayari majukumu yake yamekuwa yameainishwa na yametambuliwa kisheria. Naibu gavana, na nafikiri wengi wamepata shida kuhusiana na hili. Naibu gavana si competitor wa gavana. Naibu gavana hayuko pale kuhakikisha kwamba katika uchaguzi ujao atambwaga mkubwa wake. Magavana wanastahili kuona manaibu gavana kama marafiki zao, kama ni watu ambao wanawasaidia kutekeleza yale majukumu ambayo watu na Wakenya wamewapea. Wengine wanaona kwamba kumpa naibu gavana majukumu ni kule kumnonesha adui wake ambaye pengine atakuja kumbwaga.
Naam.
Hiyo ni kasumba ambayo inahitaji kutolewa.
Okay.
Na kwa awamu hii ya third cycle ya devolution tungependa kumaliza, na mimi kama kiongozi wa manaibu gavana niko tayari kushikana na uongozi wa Council of Governors tuhakikishe kwamba hakuna malumbano kwa kaunti zetu tena, kwa sababu inaathiri utendakazi ukilinganisha na vile kumekuwa hapa Nairobi. Governor alianza vita na naibu wake. Nini ilifanyika? Governor alienda nyumbani kabla ya wakati wake. Ukijaribu kuangalia yale ambayo yalifanyika kule Kiambu, naibu gavana kutosikizana na gavana kwa sababu tu ya majukumu.
So pia katika wewe kuwa chair wa Deputy Governors Forum, lako pia ni kuhakikisha kwamba kuna uhusiano wa karibu na mzuri kati ya governors na deputies.
Uhusiana kabisa, kabisa, kwa sababu hilo tukitibu, tumetibu swala la maendeleo kutoonekana katika gatuzi nyingi.
Okay.
Kwa hivyo haitaathiri Vibaya, itaweza kuleta positive impact katika utendakazi.
Yes. Malizia swali la mwisho.
Naam.
Katika kutoa haya majukumu, ina maana kwamba mtataka muongezewe mshahara ama mtafanya kazi katika na mkitumia ule ule mshahara ambao mmekuwa mkipokea? Na nitaomba labda uniweke sawa. Nafikiria mnapata shilingi 620,000, 21, 621,000.
21.
Jamani mna pesa. Du. Haya majukumu yakiingia, mnataka muongezewe mshahara ama mko sawa?
Bila shaka ukiangalia katika wafanyikazi wa public service, yeah, ama wafanyikazi wengine ambao wanalinganishwa na manaibu gavana
Naam.
katika nchi ya Kenya, ni manaibu gavana tu wameachana sehemu kubwa ya mshahara na mabosses wao.
Bosses wenu wanapata ngapi?
924.
924. Na nyinyi mnapata 621. So 300K roughly tu.
300 and above. That's a very wide gap. Look at the difference between the president na naibu wake. Difference ni kidogo sana.
Ni ngapi?
Kitu kama 200 ama 100 hapo.
Okay.
Ukiangalia katika kitu kama Commissioner of Police, IG na deputy wake, difference ni kidogo.
Okay.
Na hao nafasi zingine zote ukiangalia the boss and the deputy, the difference ni kidogo sana.
Okay.
Lakini ikija kwa deputy governors na magavana, the gap is too huge.
Kwa hiyo si mnataka SRC wape?
And what has contributed ni hiyo nafasi kutoainishwa ama kubainishwa katika sheria.
Okay.
Tumefanya mikutano mingi na SRC kwamba hapa kuna uonefu, hapa kuna ubaguzi.
Yes, yes.
Na kweli nchi inaona kwamba hapa kuna ubaguzi. Na hata SRC inaona kweli hii ni ubaguzi. Lakini wanapojaribu kupitisha yale ambayo tumeandika kama ni nafasi zetu, wapitishe kwenye valuation, kipimo kwenye ratili ya kisheria. Wakilinganisha sasa haya majukumu ambayo tumenakili na yale majukumu ambayo imetambulika kisheria, tunakuta kwamba
Wanashindwa kuongezea mshahara.
inashindikana, inashindikana.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hii ikipita tupate haya majukumu, basi tutapata nafasi kwamba hata sisi tumeondoka kwenye sehemu ya kuonewa, tumeingia katika nafasi nzuri ya Wakenya wengine.
Asante.
Naam.
Asante sana jamani.
Naam.
Nimeshukuru sana kwa muda wako, Deputy Governor Kajiado, ambaye pia ni Chair Deputy Governors Forum, Mheshimiwa Martin Moshisho.
Asante.
Asante sana. Mimi naomba ukirudi Kajiado wasalimu wakazi wa Kajiado wote na governor pia msalimu.
Asante sana.
Na muda mwingine tena nikipata nafasi ya kukualika utuambie kama sasa majukumu yenu yametambulika na kwamba SRC sasa pia imesikia kilio chenu. Kwa hiyo kamshahara kameongezeka sasa ni 880,000.
Naam. Naam. Naam.
Mnataka tu difference ya 20K na magovernors.
Yes.
Mko na tabia mbaya.
La muhimu kabisa ni kwamba tunatakia nchi yetu mema, na tuko hapa kwa nafasi ambayo tumepewa na Wakenya.
Asante. Naam.
Tungependa kuona counties ikiinuka na ikiimarika kwa sababu ya nafasi ya deputy governor.
Asante.
Naam.
Roroki Kajiado.
Airoki iltung'anak lang pookin le Kajiado, watu wetu wa Kajiado na wasalimu kabisa, tunazidi kuchapa kazi. Nitakuja kabisa tufanye kazi. Asanteni sana.